Nimeona nilikuwa napitia nyaraka hapa. Mpango kazi wenu wa kukusanya mapato mwaka 2021-2022 mlipanga kukusanya kama bilioni 7 hivi. Lakini mkakusanya zaidi mpaka bilioni 8. Mmekusanya milioni 114. Unajua mnapofanya makadirio ya namna hii, si naona nyinyi wakuu wa idara mnategea. Mnataka mkusanye isomeke 100 plus ili tuwapigie makofi. Hiyo maana yake hamkufanya vetting ya maeneo yenu yote yanayoingiza fedha na kufanya makadirio mazuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na timu yako ya madiwani, madiwani simpo au umekuja peke yako? Tunawakuta kule, takiwa waje hapa wasikie haya, lakini basi wewe utabeba kwa niaba yao. Mheshimiwa madiwani, lazima mshiriki kubainisha vyanzo vya mapato kutoka kwenye vijiji vyenu, kata zenu. Msiwaachie wakuu wa idara peke yao. After all hawezi kufika kwenye vijiji vyote, lakini kazi yenu kwa pamoja nyie na wakuu wa idara. Kila sekta inaweza kupata vyanzo kwenye kijiji gani, kwenye kata gani, na kwenye chanzo kile kwenye ile kata kinaweza kutuingizia fedha kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka. Tukusanye kata zote, tujue halmashauri tutakusanya kiasi gani, na makadirio yawe ya dhati. Kutaka kuimba asilimia 114 sawa, lakini haina tija sana, kwa sababu tunaacha vyanzo alafu inakuja kupatikana ziada. Kwa mara nyingine, kwa lugha nyingine, vyanzo hivyo vinaweza visionyeshwe lakini vikakusanywa. Waheshimiwa madiwani, mmenielewa nilichokisema hapa? Wanaweza sivilete mezani lakini wakakusanya, alafu visije wakasema tumekusanya kwa asilimia 101, kumbe tungeweza kukusanya mpaka asilimia 140. Hiyo message muondoke nayo mkurugenzi na wakuu wa idara, jipangeni kwa mwaka ujao wa fedha. Mwaka huu mmefanya vizuri, mmekadiria bilioni 10 na nimeona kasi ya ukusanyaji si mbaya sana. Sasa kutoka Julai mpaka Septemba mmeshakusanya zaidi ya bilioni 2. Inawezekana mkakusanya kwa asilimia 100 au asilimia 101. Niamini kwamba mmefanya makadirio mazuri. Kama mmetoka bilioni 7 mpaka bilioni 7 ambayo imewafanya mkusanye kwa asilimia 114, safari hii mmeenda bilioni 10, maana yake mmefanya kazi kubwa ya kubaini vyanzo vyote na mmeviingiza kwenye mfumo vizuri. Simamieni. Na nimeona kusanyo moja tu la mwezi wa 9 milioni 600, na mlikadiria kukusanya milioni 800, lakini mmechukua 600. Kwa hiyo halmashauri hii ina uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10. Hii halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ina uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10. Ona ulivyoruka kutoka bilioni 7 mpaka 10. Mwakani mkiweka hata 15 mnaweza. Mnaweza. Mimi nasema hiyo kwanza nina sababu. Mkuranga leo ndio kimbilio au pumulio la jiji la Dar es Salaam kwa makazi, viwanda na uwekezaji. Kwa hiyo wala mimi sina mashaka na bilioni 15 msimu ujao. Mkurugenzi, uongo? Mnaweza. Kwa hiyo endeleeni. Message yangu ya msingi, tunapofanya makadirio ya makusanyo, tufanye mapitio ya vyanzo vyote bila kuacha chanzo hata kimoja. Na sasa nyongeza maelekezo kwenye hili, kila chanzo kikusanywe inavyotakiwa. Kila chanzo ambacho tumeibainisha tukusanye inavyotakiwa, ili halmashauri yetu tupate fedha ambazo zitasaidia katika kuratibu miradi ile ambayo nimeisema kwa ajili ya utekelezaji, na tusitegemee fedha ya kutoka serikali kuu pekee bila ya sisi wenyewe kuwa na ingizo kwenye miradi yetu.
Na udhaifu ulioko kwenye halmashauri zote, nataka niseme hapa pia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, pesa yenu nyie, miradi yenu hatuioni. Miradi yote inaonekana hapa ni ya fedha kutoka serikali kuu. Watu saizi mko busy na fedha Uviko tu. Fedha yenu imejenga nini? Bilioni 10. Onyesha mradi wa bilioni 2. Na mradi wa bilioni 2 wa pamoja. Ukiutafuta huwezi kuona. Na kama upo ni mmoja kati ya miradi bilioni 2 nyingine 5. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba halmashauri sasa mmejisahau. Fedha yenu ya mapato ya ndani hamuingizi kwenye miradi. Mnasubiri na mnashughulika na miradi ya fedha ya serikali kuu. Mnashughulika na miradi ya elimu ya EP4R. Mnasubiri miradi ya elimu ya EQUIP, SEQUIP. Mnakwenda na miradi hii ya mkakati huu wa Uviko 19. Nyie wenyewe mmejenga nini? Hakuna. Leo nimelazimika kuwapa mzigo. Nataka kuona mnavyoubeba pale Mwandege. Mmejenga madarasa tu. Madarasa yenyewe hata ofisi za walimu hazipo. Walimu wanakaa wapi? Jengo lile. Yaani mwalimu atembee kutoka kule mpaka kuja kufundisha huku, alafu atoke huku aende kule. Matundu ya vyoo yako mbali ya darasa. Kwa hiyo mwalimu anayefundisha hapa katikati akibanwa huko, na nyinyi mnajua watu wazima tena. Kwa hiyo nimeagiza pale kwamba jengo la utawala lazima lipatikane. Kama nyie mmekusanya mwezi mmoja wa 9 milioni 600. Nilimuuliza injinia, jengo la utawala bei gani? Milioni 120. Ziko 120 ngapi kwenye 600 za mwezi mmoja? Kwa nini msichomoe moja mkapeleka kwenye jengo la utawala? Kwa hiyo tumekubaliana mwezi Januari naanza kuona jengo linasimama la utawala pale Mwandege. Kwa nini? Huwa najua kwamba halmashauri hamtumii pesa yenu kuingiza kwenye miradi. Inazungumzwa kwenye makaratasi tu. Lakini mnashughulika na miradi ya fedha kutoka serikali kuu. Hii ni kwenu nyie na halmashauri nyingine zote, na kesho nitasema Kibiti, kesho kutwa nitasema na Kisarawe. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni fedha ya mapato ya ndani ijenge miradi inayoonekana. Hii miradi ya shilingi milioni 40, milioni 5, milioni ngapi dogo dogo dogo, posho zinaingia humo zinafutilia mbali, haina tija kwa fedha ya makusanyo ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, niliwaambia kwenye mkutano wa ALATIP jijini Mwanza mwaka 2019 hili, lakini naona bado halijatekelezwa, kwamba halmashauri sasa zinakimbizana na hii, na hii pia imelemaza halmashauri. Leo hii miradi ile ya miaka iliyopita mingine haijaisha, lakini COVID imeisha, ile na fedha yake yote haijaisha, lakini hii imeisha. Fedha ile iko wapi? Na waagiza wakaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani yupo? Mkaguzi wa ndani, fuatilia miradi yetu yote ya miaka iliyopita, fedha yake ilishakuja. Kwa nini wameiacha? Wanakimbilia hii peke yao na miradi hii ukawa haijaisha. Hii inaisha ila haiishi, lakini pesa ile ishatoka na hii pesa imekuja, lakini inaisha ya leo, ya jana haikuisha. Sasa mheshimiwa mbunge anasema, mheshimiwa maboma, maboma, mheshimiwa mbunge, maboma wana hela. Wewe huwezi kufuatilia, nimeshamwagiza mkaguzi wa ndani. Wewe unaomba hela tu, wewe zilete tu, sitafuatilia huko zinavyotumika. Maboma yaishe yale, mkaguzi wa ndani na mkurugenzi, maboma yaishe. Tunataka miradi yote ikamilike. Iko miradi mingi tu, kwa naiorodhesha hapa miradi. Miradi ya EPFR, ya fedha tozo, SEQUIP, majengo hata ya wakuu wa wilaya, majengo ya wakurugenzi, majengo ya wakuu wa mikoa, majengo ya makamanda wa polisi mikoa, makamanda wa usalama wa taifa mkoa, ambayo fedha yake ilishatolewa, mengine mpaka leo miradi hiyo haijaisha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja kati ya maelekezo ya awali kabisa ni kufuatilia aina hii ya miradi kila wilaya.
Ili kila wilaya ikamilishe majengo ya fedha ya zamani ambayo fedha yake ilishatoka, na kama hakuna fedha tuambiwe kwa nini hakuna fedha, na hatua kali zichukuliwe wale wote waliohusika fedha hiyo kuipeleka pembeni.